Kila siku Jumatano huwa tunakuwa na mtu kutoka usalama barabarani, na siku hii ya leo nakwenda kuongelea athari za ulevi ukiwa unaendesha chombo cha moto. Watu wamefikiwa. Beni, na hili swala ulifundishwa darasani jana.
Na moja ya vitu ambavyo nimefunzwa jana ni pamoja na hicho pia. Jioni kazi unayo. Yaani mpaka nimalize mafunzo ya udereva.
Atakuwa amepata tabu sana. Somo linaeleweka, mwalimu mwanafunzi anaelewa.
Dakika amenyoka. Dakika amenyoka.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Brighton, nipo ofisi ya RTO, kitengo cha utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Leo mada yetu itakuwa ni athari za pombe ama ulevi wakati mtu anaendesha chombo cha moto. Kwanza tutambue dereva anapokuwa anatumia chombo cha moto haruhusiwi kutumia kilevi. Unajua kuna kutumia kilevi kama kujiburudisha, lakini kuna kutumia kilevi ukalewa mpaka ukashindwa kufanya nini, kufanya maamuzi.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, kifungu namba 49 cha sheria ya usalama barabarani kinamtaka dereva anapotumia kilevi basi hicho kilevi kiwe chini ya 80% kwenye damu yake. Sisi kama jeshi la polisi tunavyo kitu tunachokiita alcovisor test. Sasa kile kipima ulevi ambacho tunakuja kumpima dereva. Tukibaini wewe dereva umelewa ama una chembechembe za ulevi, basi tunatumia kile kipimo kukupima, na kile kipimo kinakuwa kina asilimia. Utakapokuwa umezidi ile 80%, basi hautaruhusiwa kuendesha chombo cha moto, kwa sababu unapokuwa umeshazidisha kile kilevi sasa unaweza ukaleta madhara makubwa sana barabarani. Moja ya athari za pombe unapoendesha chombo cha moto, kwanza moja, unakuwa huna uwezo wa kuona vizuri. Unajua mtu anapokuwa ametumia chombo nani, ametumia kilevi, ile uono wake unakuwa ni hafifu, kwa sababu tayari anakuwa ameshatumia pombe. Lakini athari nyingine, anachukua muda mrefu kuchukua maamuzi. Ujue unapokuwa unaendesha chombo cha moto lazima utumie zile falsafa tano za udereva wa kujiami. Na ule udereva wa kujiami unachukua muda mfupi sana katika kufanya maamuzi. Kwa mfano, falsafa moja wapo ya udereva wa kujiami, lazima uweze kuona, lazima uweze kutambua, lakini lazima uweze kutabiri, lazima uweze kufanya maamuzi na kufanya utekelezaji. Sasa unapokuwa umetumia kilevi, unakuwa huna uwezo wa kutumia ile falsafa ya udereva wa kujiami kwa kungamua jambo kwa muda na wakati sahihi, kwa sababu tayari unakuwa sio wewe tena, unakuwa umetumia kilevi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia pombe hautakuwa na uwezo wa kutumia ile falsafa ya udereva wa kujiami. Lakini dereva anapokuwa ametumia kilevi anakuwa hana uwezo wa kuchukua tahadhari. Unajua barabarani lazima uchukue tahadhari. Lazima uangalie watumiaji wengine wa barabara. Sasa unapokuwa umetumia kilevi unakuwa hauna tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara. Na nadhani sisi ni mashahidi. Ukikutana na mtu amelewa, hata akisimama unakuta na yumba yumba. Sasa imani kama mtu anatembea huko anayumba, akikaa kwenye gari ama kwenye pikipiki atasababisha ni nini? Automatic ataenda kusababisha ajali.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Umesema kuna mtu anatembea unakuta labda anayumba yumba. Kuna mtu kipimo umesema kinasoma mpaka mtu ukifikia 80%, si ndio?
Ndio.
Labda mimi Lilian nakunywa bia hizo mbili na kwa nishalewa.
Ndio.
Au kuna bia zile nakunywa nyingi sana.
Hapo ni alkoholi 77 tu hapo 14.
Zile 77 zile.
Sisi tunachokiangalia ni kama jeshi la polisi na sheria inavyotaka, tunaangalia asilimia ya ulevi ulionayo kwenye damu yako. Tukikuta haijafika 80, basi tunasema kwamba wewe umechangamka. Naomba nifafanue. Unapokuwa na asilimia 0 mpaka 80% kwenye damu yako, basi mtu hata ukimwangalia kwa appearance tu anakuwa tu na ile pombe inakuwa inamletea furaha. Unaona ile mtu anacheka cheka, anaongea sana, lakini anakuwa haijamuondolea ile tension ya kufanya maamuzi. Lakini anapokuwa na 80% mpaka 200% kwenye damu yake, moja, mtu anakuwa anaanza kuyumba yumba, si ndio hivyo? Utoaji wa maamuzi yake unakuwa ni mgumu, kwanza anachelewa kutoa maamuzi, lakini ya tabia na mudi yake inabadilika, unaona kwamba anakuwa mgomvi, si ndio hivyo? Kwa sababu tayari ana pombe kichwani.
Lakini 200% mpaka 299% ndio kule mtu nakuta kuyumba kunazidi zaidi. Sawa? Lakini mtu anashindwa mpaka kuzungumza. Sasa kama mtu anashindwa kuzungumza ukiwa kwenye steering tena kuendesha gari,
Anakuwa hawezi.
anakuwa hawezi. Kwa hiyo serikali yenyewe inajua kabisa. Ilishaweka vipimo, ilishapima, ikaangalia kwamba mtu akiwa na 80% kwenye damu yake haiwezi kumzuia kufanyaje? Kuendesha gari. Ndio maana sheria ya usalama barabarani haimzuii mtu kunywa pombe. Sawa? Ila inamzuia mtu asilewe pombe. Kuna tofauti kati ya kunywa na kulewa.
Kwa hiyo unaweza ukanywa usisababishe ajali. Nimechangamka.
Unakuwa umechangamka, ndio ile mtu anakuta hata ukimpima kiwango cha pombe kwenye damu yake inakuwa ni 0% mpaka 80%.
Sasa kwa mfano nikachangamka, afu yani kule kuchangamka kunanifanya mimi nazidisha mwendo, si nimechangamka? Naona kama lami kitu gani?
Hapo lazima kiwango cha pombe kwenye damu yako kitakuwa kimezidi 80%.
Kinakuwa kimezidi.
Yes. Na sheria inakutaka utakapokuwa umezidisha 80% ya pombe kwenye damu yako, basi tutakapokukamata tukakupima hautaruhusiwa kuendesha gari.
Sawa.
Italazimika sasa tukuzuie wewe ukae lock up, au tulizuie gari basi wewe uchukue usafiri mwingine. Na labda tu turudi katika jiografia ya maeneo yote ya mkoa wetu wa Katavi. Twende kwenye hili kundi ambalo tunapenda kulizungumzia sana, hili kundi la waendesha pikipiki na magari ya abiria.
Ndio.
Hili kundi linalofanya kazi za kuhudumia jamii kwa maana ya kufanya usafirishaji, wenyewe hiki kipengele tunawatoa. Yeye haruhusiwi kabisa kutumia kilevi. Tuelewane vizuri hapo. Unajua sheria ya usalama barabarani hii ni general, lakini kuna zile sheria ndogo ndogo, kwa maana kwa mfano kama hao watu wanaosafirisha abiria kwa bodaboda, hizi IC Probox, kuna ile sheria ya kanuni za usafirishaji yenyewe inamtaka asitumie kiwango chochote kile cha ulevi. Lakini kama una gari yako binafsi, umetoka nyumbani na familia, umeenda kufurahi, basi ndipo hii sheria inafanyaje? Inasimama. Ila kama wewe unajua ni bodaboda, unafanya kazi ya kumbeba beni, kumtoa beni eneo moja kwenda eneo lingine, basi hauruhusiwi kuwa na kiwango chochote kile cha ulevi.
Ulevi.
Na sisi abiria tunaopanda hivi vyombo vya moto, ukikuta mtu kalewa, wewe unaanzaje kupanda pikipiki ya mtu ambaye amelewa? Tuwe na tabia ya kuongea na dereva kabla hujapanda chombo chake cha moto.
Mm.
Moja ya faida utakayopata, ukiongea na dereva ndani ya dakika moja, kama amekunywa vile vipimo vidogo vidogo vinadhani mnavifahamu, pombe kali zile, kwanza zinatoa harufu, utaweza kubaini kwamba huyu mtu katumia pombe. Lakini hata yale maongezi, uchangamfu wake, maongezi yake, utabaini kwamba huyu mtu kafanyaje, kalewa. Na ukishagundua amelewa, basi usipande hiyo pikipiki, tafuta pikipiki nyingine ambayo mtu ambaye afanyaje, hajalewa. Usipende kupanda pikipiki ama bodaboda ya aliyelewa, si ndio hivyo? Ikija kutokea ajali, utakuwa umesababisha ni wewe. Wewe utumii pombe, unaenda kupanda bodaboda ya mtu aliyetumia pombe, madhara yake ni nini? Na maana wakati unapanda pikipiki ulikuwa uone? Ulikuwa uone kama mtu amelewa? Kwa mimi ni washauri, usitumie kilevi wakati unaendesha chombo cha moto. Lakini na sisi waendesha pikipiki tunatakiwa tujitambue. Wewe unajua kabisa pikipiki yangu ndiyo maisha yangu, ndio inasababisha nipate kipato. Ni kwa sababu gani unaenda kutumia kilevi huku ukijua kabisa nafanya kazi ya kuwabeba watu? Na ajali nyingi sasa zinazotokea kwa vijana wa bodaboda wengi sana, hizi ajali za usiku zinasababishwa na ulevi. Hebu tuache kutumia vilevi, tuache kutumia vilevi. Kuna vile vipombe vidogo vidogo vile, ukiangalia hali ya vile vipombe vile, naomba nisitaje jina, lakini vina rangi nyeupe, sawa?
Mm.
Vina mtu amekuwa kama amekunja ngumi, kile aliko yake ni 40, lakini bia moja aliko yake ni 4.5.
Mm.
Sawa?
Mm.
Fanya kulinganisha hapo. Vile vikonyagi vina aliko 40, lakini bia ina aliko 4.5. Sasa ametumia viwili, atakuwa na aliko ngapi? Umeona hapo?
80.
Kwa watu wanaosafiri na mabasi, na wao madereva wanaoendesha yale mabasi wawe wanawaangalia. Kuna tabia sasa hivi imeibuka, Dereva mna safari iko vizuri aongee, lakini kadri mnavyozidi kuendelea na safari mnamuona dereva anachangamka. Hujamuona anakunywa, ananunua pombe, hujamuona ananunua bia, lakini unamuona ana maji makubwa pale pembeni anakunywa. Kadri anavyokunywa yale maji anachangamka. Unapaswa kujiuliza, huyu dereva alikuwa ongei, sasa hivi uchangamfu umekuwa mkubwa mwingi, anaongea mpaka anaachia mkono kwenye steering, anaongea mpaka mtu aliyekaa siti ya nyuma kule anasikia. Sasa ukiona dereva anakuwa raiza namna kama hiyo, hebu toa taarifa kwenye kituo cha polisi. Au ukimuona askari kwenye checkpoint amekuja kufanya ukaguzi, mwambie bwana, huyu tuna wasiwasi na huyo dereva, au changamfu sio changamfu wa kawaida. Usisubiri litokee jambo fulani ambayo ni baya ndio ukaja kusema kwamba huyu dereva nahisi alikuwa amelewa. Je, wewe kama abiria ulichukua hatua gani? Kwenye magari kuna namba za simu, ulitoa taarifa? Hii si jeshi la polisi tuchukue hatua?
Lakini unajua fande, watu wanaogopa kutoa taarifa kwa sababu mimi nitatoa taarifa kwako, tumekutana Kabungo pale.
Ndio.
Lakini huko ninakoenda siendi na wewe, wewe unabaki. Mimi ndo nabaki kwenye ile gari.
Hapana, nimezungumza. Unapotoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba yule dereva amelewa, na sisi tuna zile vipima ulevi, tukampima na tukabaini kwa yule dereva amelewa, hataruhusiwa kuendelea na safari, hatatafutwa dereva mwingine ili muendelee na safari. Kwa sababu sheria inasema kama wewe umetumia chombo cha moto umelewa na unaendesha gari na wahudumia watu kwa maana IC au basi, sheria inakutaka usiendelee kuendesha hilo gari.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tutafanya jitihada kwa kushirikiana na mwenye chombo ili apatikane dereva mwingine hawaendesha ama afikishe safari yenu. Yule aliyelewa hataruhusiwa kuendesha gari. Na moja ya adhabu ya kuendesha chombo cha moto, hasa magari ya abiria ukiwa umelewa, moja ya adhabu yake ni pamoja na kufutiwa leseni.
Leseni.
Kwa hiyo moja ya adhabu ya kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa ni pamoja na kufutiwa leseni ya dereva. Kwa hiyo ndugu zangu, tuepushe sana sana kuendesha vyombo vya moto ukiwa umelewa, kwani unaweza ukapata madhara ambayo ni makubwa sana. Saa nyingine mtu anadondoka, anaumia, anakuja kupata fahamu baadaye kabisa, hivi kumbe niliumia jana. Ni kwa sababu tayari ile akili yake ile inakuwa sio yeye, inakuwa ni nini? Ni pombe.
Sawa, pale wakati tuko off mic kuna swali tulikuwa tumekuuliza. Kuna malalamiko tumepokea kwa baadhi ya wananchi, wanasema vijana wa bodaboda wamekuwa na tabia ya kwamba mtu anabeba mzigo unakuwa mkubwa sana mrefu, wewe unatembea barabarani hujatizama nyuma ama hujageuka kushoto kulia, unashangaa mzigo unakwenda hivi na labda unakupamia. Kuna mmoja ya mtu akasema kwamba ndugu yake alishapata na ulemavu, yani aligongwa na pikipiki akapata matatizo. Je, kwa bodaboda ambao anafanya hivi ni sahihi na kwa mujibu wa sheria imekaaje hiyo?
Sio sahihi moja ya kupakia mzigo unaozidi bodi ya chombo chako unachokiendesha. Nasema kupakia mzigo kwa njia ya hatari, iwe pikipiki, iwe baiskeli, iwe mkokoteni, lakini au iwe gari, hauruhusiwi kupakia mzigo mkubwa kuizidi bodi yako. Kama ni pikipiki, hakikisha mzigo wako usizidi ile keli ya pikipiki. Ile tabia unakuta mtu kapakia bati kwenye pikipiki, hiyo hairuhusiwi kabisa. Hairuhusiwi, narudia, hairuhusiwi kabisa kupakia mzigo mkubwa ama mzigo uliozidi bodi. Unakuta mtu kapakia, hata kama ni gari, kapakia zile mbao mpaka zimezidi ile bodi yake, vile vile ni kosa. Kwa hiyo kama ni pikipiki, haturuhusu kabisa mtu apakie mzigo namna kama hiyo. Na sisi kama jeshi la polisi tunapomkamata mtu namna kama hiyo, lazima tumwajibishe, lakini lazima ule mzigo aushushe. Hasa kwa mfano mtu umepakia bati, umeenda umepishana na mtu mwingine huko, uone ile bati inaweza ikasababisha kumsababisha majeraha ama kumkata mtu. Kwa hiyo hiyo hairuhusiwi kabisa. Na sio pikipiki tu, mizigo yote hatarishi hairuhusiwi kupakiwa kwenye magari ya abiria. Kuna muda unakuta mpaka hizi ice, hizi Probox wamepakia zile bati mpaka ndani ya gari, wamepakia mpaka kreti za bia, kreti za soda ziko ndani ya gari.
Gari ndio. Zimo ndani.
Sasa vyote hivyo haviruhusiwi, kwa sababu imagine umepakia labda ni kreti ya bia ipo ndani ya gari, si ndio hivyo? Hiyo gari imepata ajali, hiyo kreti ikipasuka maze chupa chupa zitaenda kusababisha madhara kwa ama majeraha kwa abiria. Na sasa hivi tunaelekea msimu wa kilimo, wana ile tabia ya kupakia mbolea ya kupandia Mahindi kwenye magari ya abiria. Ile mbolea, kumbuka kwamba ile ni kemikali. Kemikali yoyote ile hautakiwi kuichanganya na watu. Sasa imagine umepakia kiroba cha kama gunia la mbolea lipo kwenye gari ya abiria, si ndio hivyo? Gari imepata ajali, ule mfuko umepasuka, abiria amepata kidonda. Kile kidonda kimeenda kuchanganyikana na hiyo mbolea. Kitakachotokea hapo ni nini? Maanake badala ya mtu angepata nafuu, basi anaenda kufanyaje?
Pata madhara zaidi.
Madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo ruhusu kabisa mizigo hatarishi kupakiwa ndani ya gari na nje ya gari. Kama ni pikipiki, sasa pakia mzigo kulingana na uwezo wa pikipiki yako.
Yako.
Narudia, ni marufuku dereva pikipiki mabodaboda kupakia mzigo mkubwa kuzidi uwezo wa pikipiki yako au kuzidi bodi ya pikipiki yako.
Sawa, dakika nusu dakika. Tumalize mtu wa sport tayari kwa hapa ndani.
Mimi wito wangu kwa watumiaji wa vyombo vya moto, hasa waendesha pikipiki, watumiaji wa magari, tusitumie vilevi wakati tunaendesha vyombo vya moto, kwani madhara yake ni makubwa mno.